Jambo la tatu ni mubahan. Ukisikia mubaha bimaana ni halali. Halali ni kitu ambacho ukikifanya hupati thawabu, ukiacha kufanya hupati dhambi. Ni mfano kula samaki, mfano kula nyama ya mbuzi. Mbuzi ni halali, ukila mbuzi hupati thawabu, ukiacha kula mbuzi hupati dhambi. Kwa swala huwezi kuipeleka kuwa ni halali, kwa sababu swala ni kitu ambacho ukisema sasa tukiweka kuwa swala ni halali, haya sasa nikiacha kuswali, je, sipati dhambi? Kwa huwezi kuipeleka katika kifungo cha halali, bali utaipeleka katika kifungo cha wajibu. Na jambo la nne ni kitu kinaitwa almakuruhu. Makuruhu bimaana ni karaha. Karaha ni ile mambo ya kuchukiza chukiza. Karaha ni kitu ambacho ukikifanya hupati dhambi, lakini ukikiacha unapata thawabu. Hiyo ndio kitu kinaitwa karaha. Kadhalika nimeijibu in short, lakini karaha inakuwa na migawanyiko yake makruhu. Kuna makruhu ambayo inaitwa al-makruhu tahrim. Kuna makruhu ambayo inaleta mtu ya uharamu, inaleta dhambi. Lakini nimezungumza kimukhtasar kwa kumuelewesha na kuwapa mfida wale ambao walikuwa wanataka pia tulijibu swali hili.
Haya, tunashukuru sana. Nawaza hiyo kila mtu mwenye kutufata anasikia kwa umakini, na kwetu sie upande wetu imetuingia kwa kweli, na tunaenda na bainisha na kutofautisha vitu mbalimbali kama hivyo. Bwana Ahmadi.